Hapa panaitwa ndoa, tuitunze itutunze. Ndoa tuitunze itutunze, na kama kawaida tunakutana kwa ajili ya kuweza kusaidiana, kufundishana, kuelimishana, kukumbushana na kila kitu kiwe kizuri zaidi. Mahali popote wewe mwanandoa ulipo, unaweza tu ukatuandikia, halafu tukaja nyumbani tukapiga stori na wewe. Huenda una jambo moja, mawili, matatu ya kuweza kusaidia. Kama utakumbuka kwenye vipindi vilivyopita tukasema kwamba ndoa ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Na makusudi ya Mungu kuanzisha, alitaka kutoa upweke, lakini pia kuzaa na kuongezeka na kutengeneza familia, lakini pia kupata raha, na kwa sababu familia ni kitovu au ni karakana ya kutengeneza kizazi kijacho, Mungu alitamani kiendelee kuwa vizuri zaidi. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu kwenye Ndoa Tuitunze na Itutunze. Leo nimetembelea nyumbani kwa bibi na bwana. Bibi na bwana hawa wanaitwa Isaac na Betty, lakini Isaac anaitwa Dr. Isaac Chalo. Yeye ni mshauri wa masuala ya ndoa na mahusiano, lakini pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia na mchungaji, lakini kadhalika pia yeye ni mchungaji wa kanisa la TAG Mbweni Mpiji. Hajamwacha nyuma bibi. Si nilisema bibi anaitwa Madam Betty Chalo. Yeye pia ni mshauri wa ndoa, lakini mshauri wa vijana pamoja na mabinti. Kitaaluma, huyu Mrs. Betty Chalo yeye ni afisa maendeleo jamii, lakini wote wanachunga kanisa ambalo linaitwa TAG Mbweni Mpiji. Kama vile haitoshi, wameandika vitabu vya kutosha. Kwa vitabu vya ndoa ambavyo navikumbuka haraka haraka, kuna mke mmoja ambaye akisema Ndoa ni Zawadi, kinapatikana Tanzania kote. Kwa nenda kwenye duka lote la vitabu, sema tu Ndoa ni Zawadi, umepata. Lakini kadhalika mazungumzo kabla ya ndoa. Wewe tunazungumza ni sio mazungumzo mabaya wanaharibu tabia eh? Haya, kuna mazungumzo kabla ya ndoa. Sasa wewe hujaoa, hujaolewa, mnapigaga story gani nao marafiki zako? Ujue tu mazungumzo hivyo na nguvu inaweza kukutoa. Lakini na vitabu vingine ameandika, Kauli Tata za Yesu, Kurudi kwa Yesu na vitu unajua ni mchungaji kwa na mambo mengine hayo yote. Lakini leo tumejikita kwa mshauri wa ndoa. Na kikubwa ambacho tutapiga story leo ni kwamba kumbe ndoa ikianza inakuwa kama mmea vile ambavyo hoga unaanza alafu baadaye unakuwa. Sasa kuna vipindi. Hivyo vipindi vyenyewe vingapi? Vinne. Sawa, na tutasikia leo Betty anavyo vya kwake na daktari yeye anacho. Sasa ladies first, kwa sababu ya kukimbizana na kufanya vizuri. Ila pia ukitaka kufuatilia vipindi hivi vya ndoa, Tuitunze Itutunze, vinapatikana CMB Bright TV. Hiyo ni YouTube account. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe CMB Bright TV, utaviona kila kitu kupandishwa hewani tu kinakwambia ndondo Isaac na Betty wanakuja na Harris Kapiga, mambo yanaendelea mbele. Sawa, mimi nimefurahi, mmenikaribisha nyumbani na imekuwa vizuri zaidi.
Karibu sana. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Mm.
Mtu mmoja akasema mwanamke akipata mtoto anakuwa mzuri zaidi. Hebu niambie. Sasa si wewe unasema si yaani
Anakuwa mzuri. Of course wanasema, mimi labda niongezee hapo ni kwamba mwanamke akipendwa sana anakuwa mzuri zaidi.
Okay. Anakuwa mzuri zaidi.
Na
Haya, dokta katoa mchongo. Kumbe mwanamke akipendwa zaidi anakuwa mzuri zaidi.
zaidi.
Sasa wababa wenzetu kama wake zetu hatuwapendi.
Mm.
Na kupenda mtu tunaonyesha kwa vitendo.
Mm.
Tukiwasemanga, tukiwanyanyasa, tukiwaburuza, tukiwagandamiza, unaanza kutamani wake wengine, kumbe kulikuwa kuna kadawa kamoja tu umetoa take away, Mpende mke wako.
Mm, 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 mm.
Bomb
Mm, pende mke.
Atakuwa
take away.
Mm.
hiyo take away wanaume, hii kwa ajili ya wanaume tu, muondoke nayo. Sasa Betty, mimi nafikiri wewe kwa sababu ni mshauri wa ndoa na afisa maendeleo wa jamii, kuna vipindi vinne vya ndoa ambavyo mimi natamani nikupe wewe.
Ndio. Mhm. Mhm. Mm.
Cha kushare mtashare, lakini vya kwako nataka ulead hivyo, utuambie alafu tukusikilize.
Mm. Mhm. Asante sana ya. Ndoa ni kama mmea, kama ambavyo tumeanza, mmea nao huwa una vipindi, una pale umepanda, unakuwa siuoni nini kiko chini, lakini baadaye kinaanza kuchipua.
Yeah. Kabisa.
Kama ni muhindi kinaanza kuchipua. Kwa ule upendo ulipokuwa ndani ulijificha, mtu alikuwa hauoni, baadaye akaamua tu akasema, akamwambia yule mtu kwamba nina hisia na wewe. Kwa hiyo baada ya kumwambia yule mtu, ina maana inaanza kuchipuza kitu kinaonekana. Kwa hiyo hata wale wanaotazama wanaona tayari kuna kitu hapa kinaendelea kati.
Hapa kuna kitu.
Kwa hiyo kimechipua.
Ndio maana watu wanaopendana hawawezi kujificha.
Kabisa.
Yaani hata kama mnafanya mapenzi kisiri,
Huwezi, yani kwenye upendo, yani
Yani unajua.
tukiwaona tu tunajua
Unajua.
hawa.
hapa kuna issue hapa.
Something is going on.
Yani hata kama yani kuna mpaka kama vijana wa siku hizi wakati mwingine mpaka wanaongea kwa simu nini, lakini kama una nani unajua hapa pana watu wanapendana hawa.
Kabisa.
Mm.
Kwa hiyo inachipua. Sasa ndivyo na ndoa nayo ina misimu au ina vipindi.
Mm.
Ina kipindi cha kwanza, ina kipindi cha pili, ina kipindi cha tatu na cha nne. Sasa tuanze na kipindi cha kwanza ambacho huu mmea unaoitwa ndoa unapitia. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha upendo mwingi, loving season. Watu wanapendana sana na na ni kitamu sana kwa sababu hiki kipindi
Hicho kipindi inakuwa kitamu jamani. Mnipepee jamani. Yaani you feel it, you feel kwamba mama ya ukiona ki message ndindi
yaani hawa watu na watu walio kwenye hii dunia, hiki kipindi wanakuwa kwenye dunia
Mm.
ya kabisa.
yao.
Mm.
Yaani tunatembea nao kwenye daladala lakini wako kwenye dunia yao, tunatembea nao kwenye magari wako kwenye dunia yao.
Yeah.
Kabisa.
Kwa hiki kipindi kinaanza pale tangu watu wameoana pale, labda mfano ile honeymoon, siku ya kwanza ya honeymoon ile kinaenda, wengine kinaenda miaka 3, wengine kinaenda miaka 5, wengine kinaweza kikakata baada ya mwaka mmoja kulingana na mafundisho waliokuwa wamepewa
Mm.
Wameyapata.
kabla ya kuingia kwenye ndoa. Sasa hiki kipindi huwa kina tabia zake. Kipindi tu chenyewe kinaitwa kipindi cha mapenzi, cha upendo mwingi, huwa kina tabia zake.
Mm. Mm.
Kipindi hiki unakuta watu wanapendana sana kama tulivyosema, lakini watu wanakuwa wanatumiana message za mara kwa mara.
Mm.
Unakuta ndio hizo umekula,
Baby, sweetheart, utamu wa moyo, mkalia nyonga sijui nini wanasemaga.
Mm. Mm. Mm.
umeshindaje huko. Hicho kipindi watu wana yani hivyo, hata ukikaa na mtu ambaye ametoka kuoana hivi karibuni, yuko kwenye hiyo season ya kwanza, unaweza ukafikiri wewe mwingine hujui kupenda au hujui kupendwa.
Mm.
Kwa sababu hata ofisini yani anakaa yuko hapa na simu, yani karibu na simu.
Mm.
Kidogo tayari ametuma message. Unaweza ukafikiri anafanya kazi lakini huku kwenye kompyuta, huku kwenye simu. Unakuta tu mtu anacheka mwenyewe. Yuko kwenye hicho kipindi cha kwanza cha upendo mwingi sana.
Maskini. Yeah. Cha kwanza. Ndio kile ambacho kama mtu anafanya kazi huku yuko tayari ampitie mwenzake wakarudi nyumbani pamoja.
Yani kwa mfano kama mmoja yuko Tegeta, mwingine yuko Kariakoo.
Eh.
Unaweza ukashangaa na wanakaa labda Madale. Mtu wa Kariakoo, kuna gari zinazoenda Madale, labda anatoka Kariakoo anapita Tegeta,
Mpaka Tegeta.
Mm.
anampitia mwenzi, afu ndio wanapata tafuta tena usafiri wanaenda huko. Kwa nini? Ni kipindi cha upendo mwingi na yani kila mtu anakuwa
Mtu hali anakusubiri.
Mm.
na raha na
Baby nakusubiri tukatule,
Yeah. Siwezi
mwenzake.
tukaoge, uko wapi?
sitalala mpaka uje.
Jamani, jamani, jamani.
Tule pamoja hivyo.
Kirudi hicho kipindi basi.
Mm.
Watu wanataka kula pamoja, wanataka kuoga pamoja, anajivunia hata kabila la mwenzi wake. Jamani, mimi nimeolewa na kabila fulani, yani hasikii shida au nimeoa kabila fulani.
Kweli.
Kwa hiyo ni kipindi kinakuwa na cha upendo mwingi, na hiki kipindi watu wanakuwa na hali fulani ya kuogopana, kwa hiyo wanatunziana siri. Huwezi ukasikia mtu anatoa siri za mwenzake. Ukianza kusikia watu wanagombana, sasa hili liko hivi, tayari walishaingia kipindi kingine. Lakini kile ni season nyingine.
Season nyingine.
Lakini ile season ya kwanza watu wanatunziana. Mara nyingi mimi na mume wangu hata watu wakija kwenye counseling huwa tunauliza, kwani tatizo umelijua lini? Ah, ili lilikuwepo tangu mwanzo lakini nilikuwa namvumilia.
Nalivumilia.
Mm.
Kwa hiyo sasa kwa nini sasa hivi unashindwa kuendelea kumvumilia? Ah, nimegundua na matatizo na mengine. Kwa hiyo hiki kipindi ni kizuri cha watu kupendana, yani hivyo.
Yeah.
Alafu kipindi hiki pia tendo la ndoa linakuwa zuri sana, watu wanafanya popote yani.
Yeah.
Bafuni,
Wapi,
Mm.
sebleni, jikoni.
Mm. Mm.
yani na tendo la ndoa huwa ni priority kwenye hichi kipindi. Wanafurahiana sana, wanafurahi kulifanya hilo tendo la ndoa, yani wanakipenda hicho kipindi kwa kweli. Ni kipindi kizuri sana na tunatamani ndoa zote ziwe.
Hivi kwa nini tusiishi huko tukibiki? Yaani hao mambo yatakuwa hayaendi. Maana ukiishi maisha yote siku hizo. Sababu kuna uhalisia wakati mwingine kwenye vipindi vingine ambavyo
Inawezekana, lakini
Yeah.
sio kwamba mpendani, lakini kwa sababu tu kuna okay, basi sawa.
tutaongea sasa hicho cha pili hicho ambacho inabidi
Nisije nikaanza kuharibu. Kwa hiyo jamani, leo kwenye ndoa tuitunze itutunze, tunaongea vipindi vinne vya ndoa.
Tutunze.
ya ndoa ya
Kipindi cha kwanza ameongea Beti, mshauri wa ndoa vijana pamoja na wasichana, kwamba bwana, katika kipindi hiki inakuwa tu honey, love you baby, mnakula wote pamoja, mnapitiana, mnaoga pamoja, yani mnacheka sana, out kwa sana, tendo la ndoa yani ndio inakuwa ndio chakula.
outing kwa sana priority
Na mkifanya mioyo imefunguka hivi, mko vizuri zaidi, kinapitaga shuka. Kinaweza kukaa mwaka mmoja, miaka miwili mpaka miaka mitatu.
Yeah, mpaka mitatu.
hivyo. Lakini wengine wanavuta mpaka 5, inategemea na mafundisho.
Miaka mitatu. Inategemea na mafundisho waliofundishwa na washauri wa ndoa, kama
Jinsi walivyoandaliwa.
Ndio maana hatuweki
wamefundishwa na kina Dr. Isaac.
Mm.
kuweka muda kabisa kwamba ni exactly 3.
Mm.
Kuna mwingine anaweza akavuta, anaweza miaka 2 tu akaanza kipindi cha pili, au baada ya miaka 3 au baada ya miaka 5.
Okay.
Lakini sana mpaka 5 wengi huwa wanahama hicho kipindi.
Lakini sasa kwa mfano kama kuna vijana tu hawajaolewa, tunawafanya nini? Wanapata wapi mafunzo? Kwa sababu labda inaweza kuwa kanisa liliopo mafunzo ya hivyo ndoa sio sana, au labda mahali kwenye jamii waliopo hawafundishi sana na wanatamani kuingia kwenye ndoa.
Aha. Mm.
Kuna sehemu ambayo nafikiri wanaweza wakapata wakafundishwa kabisa, jamani, darasa la mwaka mzima namna ya kujiandaa kuingia kwenye ndoa.
Ya sisi definitely sisi Tunafanya hivyo,
Inabidi tuanzishe maklasi. Okay.
Lakini kwa mtu kwa mtu mmoja mmoja
lakini kwa mtu kwa mtu.
Oh.
Lakini tunaweza tukashirikiana na wewe
yani.
Sawa.
tukaandaa madarasa, kwa sababu sisi
Ili afanyike.
Kabisa.
ile mazungumzo kabla ya ndoa essence yake au asili yake ni hiyo, kuandaa watu waijue ndoa kwamba ni nini kabla ya
Kabla ya kuingia.
Okay.
kuingia, ili wasiwe
Kabla kuingia.
Tena wakati hawana pressure.
surprised.
Na mimi nilikuwa nasema hivyo wakati basi labda hapo kabla hata tujaendelea tujamaliza kwanza, basi taja namba ya simu ambayo
Sio.
Aha.
nafikiri ambaye anatuangalia inaweza kuwa na uhitaji huo, kwa sababu tumesema kwamba inategemea na mafundisho aliyopata.
Sawa.
Wewe mtu anatamani pia kwenye kipindi cha mapenzi yakae miaka 5.
Kwa kweli hili kipindi ni kizuri, kipata mafundisho
Mafundisho anayapata wapi?
Kweli.
ni kizuri kwa kweli.
Tujie namba ya simu alafu mtu ambaye anataka kabla hajaoa hajaolewa akutafute.
Sawa, sawa.
Tunapatikana kwa namba 0752 80 52 76. 0752 80 52 76.
Na kabla tujaendelea, Harris, tuna miaka 20 kwenye ndoa, hilo nalo lizingatiwe.
Yeah. Jamani, hawa wanasema sio wanasema tu kwa sababu wamesoma kwenye vitabu wamegoogle.
So kwamba tu tumesoma kwenye vitabu tumegoogle, tuna miaka 20 kwenye ndoa.
Wameishi kwenye uhalisia unavyoona hivyo, wameishi kama vile kwa kipindi cha kwanza mwaka wa 20.
Kabisa.
Na inawezekana vitu tutakavyokuwa tukiachilia hapa vinaweza kukufanya na wewe ukaishi maisha ya miaka mingi, lakini bado kawa unaishi katika kile kipindi cha kwanza kabisa.
Uko fresh.
Unaona mtu ananukia kama vile umemchumbia jana au umechumbiwa naye jana.
Na unajua, alafu kuna yale mapenzi ya Facebook. Mtu kwenye Facebook ndio anasifiana, lakini akiwa nyumbani
Nyumbani
Mchuno mchuno.
hawaongei. Yaani sisi ni halisia, yaani unavyotuona hivi.
hawana.
Asante sana, umechagua ndoa tuitunze itutunze kupitia CMB Bright TV.
Tutunze.
Hiyo ilikuwa ni kipindi cha kwanza, amekiongeza Beti.
Kwanza, kipindi cha pili kinaitwa Crying Season au ni kipindi cha machozi.
Cha pili? Oh, ngoja.
Sasa
Kipindi cha pili jamani.
Kipindi cha
hiki kipindi bwana huwa sio kizuri sana. Ndio hiki kipindi ukisikia mtu anasema najuta kuolewa na huyu, najuta kuoa huyu.
yeah.
Ambacho sasa labda tuseme kwa wengine inaweza kama kuanzia mwaka wa 6,
Hiki
Yeah.
kwa wengine labda kuanzia mwaka wa 2, inategemea na mafundisho kwa ameyapata.
Wengine wanavuta watu wengine miaka 10 mpaka miaka 15, inategemea.
Yeah.
Yaani unajua swala la kutoka kwenye hicho kipindi pia inategemea na nyinyi wenyewe mnataka kutoka?
Sawa.
Yaani mna jitihada. Si unajua kuna kile mtu yani yuko kwenye ndoa anagundua tunapita kwenye kipindi kigumu, lakini je, tuna jitihada za kutengeneza kutafuta amani? Unaona ehe. Kwa hiyo hichi kipindi sasa ni kipindi ambacho kinaitwa kipindi cha machozi kwa sababu sasa tunaanza kuishi uhalisia.
Yeah.
Yaani unaanza kuishi na mtu halisi. Ina maana kwamba tulipoingia kwenye hicho kipindi mume wangu alianza kuishi na Beti ambaye sio huyu anayeonekana tu nje kwa watu, anamfahamu Beti akiwa amekasirika, anamfahamu Beti akiwa anacheka, anamfahamu ana stress, anamfahamu hata Beti ambaye anacheka lakini ndani hacheki.
Anacheka. Ana stress.
Yani umeshafika mahali unajua kwamba huyu anacheka hapa lakini ndani huyu ndani hayuko vizuri.
Analia huyu.
Kwa hiyo unaanza kuishi na mtu halisi. Ni muongo umeshajua sasa hapa huyu mwenzangu huwa ni muongo.
Au mkuza mambo, jambo dogo alikuza.
Exactly. Siku moja tumeenda kwenye nani fulani, kapo fulani, baba mmoja akaanza kutoa, unakumbuka mume wangu? Akawa anatupa story. Sasa yule mama akashindwa kuvumilia. Akasema, huyu baba fulani, kwani hii ndio ile ile tukio na mimi tulikuwa wote au hili ni lingine? Sasa baadaye mimi nikamwambia, nikamvuta yule mwanamke baadaye nikamwambia sasa huo sio ufundi. Ufundi wa ndoa ungemstahi pale.
Angemstai.
Utamuuliza mkiwa wawili.
Yeah, kwa hiyo hii ni season ambayo mtu anakuwa anaongea, yani ameshamfahamu.
Yuko kwenye uhalisia.
Unamjua mwenzako, unajua hata akitoka hapa akienda mahali fulani vitu gani vinaweza vikatokea pale. Kama ni habari ya matumizi ya pesa, unajua huyu akienda na hela hapa zinaweza zisirudi zote.
Unajua kabisa.
Yaani unakuwa unaelewa kabisa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo imeshafika mahali ambapo mnakuwa mmejuana.
Na sasa ukiona tu mwenzako anatoka na kasimu anaenda kuongea pembeni, unajua tu. Either kuna vitu vya ndugu vya nyumbani kwa ananificha au ana mambo yake ambayo hataki mimi siyajue.
Mengine ambayo nataka
Sawa sawa. Kwa ni kipindi hicho.
ya ni ambacho watu wanakuwa wamejuana. Yaani sasa unafika mahali unaishi na mtu ambaye ni halisi kabisa, hawezi kujificha. Yaani unajua tabia zake, ni mchafu unajua, ni msafi unajua.
Safi unajua.
Yaani hivyo tabia zake zote hapo zinakuwa wazi.
Wazi.
Na ndio hapa ambapo watu unasikia mimi najuta kuolewa na huyu, nilikuwa simjui. Ulikuwa umjui ni kweli, kwa sababu unapoendelea kuishi naye ndio unamjua.
Unajua.
Kile kipindi cha uchumba ambacho mnakutana masaa kadhaa, mtu anaweza kupretend ni mwema, anaweza yani vyovyote vile anaweza kawa na lugha nzuri, lakini ukianza kuishi naye unagundua huyu ni mkali, huyu ana lugha mbaya, unaona, huyu ana majibu mabaya, huyu yuko hivi na hivi. Ni hiki kipindi.
Okay.
Lakini hichi kipindi pia ni kipindi ambacho majukumu yanakuwa yameongezeka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo havifanyiki vile vilikuwa vinafanyika kipindi cha kwanza, sio kwa sababu hatupendani, majukumu. Fikiria kipindi cha mwaka wa 6 wa ndoa mpaka mwaka wa 15 au wa 10 wa ndoa, tayari hapo kama Mungu amewasaidia kuzaa mna watoto kama watatu hivi.
Kabisa.
Kwa hiyo majukumu yameongezeka.
Mengi tu.
Unaona? Na kama majukumu yameongezeka, Inabidi mtumie muda mwingi katika utafutaji. Hamwezi kukaa tu mnachekeana tu muda wote hivi, mtalisha nini hao watoto? Unaona, na maisha ni gharama.
Sawa.
Sure.
Kwa hiyo majukumu yameongezeka. Wakati mwingine hapa huyu mwanamke anaweza kaa anamchukia mume wake au analalamika mume wangu anachelewa kurudi nyumbani. Wakati mwingine hata hajaenda sehemu mbaya. Alikuwa katika hali ya utafutaji, maana familia imeongezeka. Mlianza wawili, mlikuwa mnaweza mkala chips. Lakini sasa hivi mna watoto watatu au watoto wawili. Wengine wanahitaji makopo ya maziwa hapo, wana pampers na hizo diapers
Kwa kweli, Pampers, shule,
Umeona?
zinatakiwa, ada za vitu, na wote wako tayari kwenye kipindi cha kwanza kusoma.
madaftari, vitu kibao.
Kwa hiyo wengine ni wadogo, wengine wanataka shule. Lazima pesa itafutwe. Kwa hiyo hiki kipindi huwa ni cha majukumu na kinakuwa na misuguano mingi kwa sababu yale majukumu ambayo wale watu wanayo. Na kwa sababu hiyo wakati mwingine kama hampati muda wa kukaa na kuongea kama wanandoa, mnajikuta kila mtu anamwekea mwenzake grudges, anamwekea vitu moyoni mwenzie, lakini kumbe hajui ni kwa sababu yale majukumu. Huyu kachelewa, huyu kanifanyia hivi, huyu kafanya, kumbe vingine hata hakuwa kumbe hata hakuwa amekusudia.
Soksi zangu zimetupwa, hazijulikani ziko wapi. Jamani, boxer zangu hazijafuliwa, mwenzenu nimetoka huku tangu nilipoziweka pale ndio ziko hapo hapo.
Ehe.
Kumbe huyu amepata majukumu mengi, kaandaa watoto, afanya nini
Kumbe huyu analea mtoto, watoto wa mke hivyo, majukumu ni mengi. Kwa hiyo hiki kipindi kimekaa kimajukumu zaidi.
zaidi.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho sio hakina uzuri sana, lakini ni lazima tupite.
Okay.
Na kimsingi watu wanaopita wakifanikiwa kupita vizuri kwenye hichi kipindi, tunasema ndoa inakuwaga inatikiswa ili ikamilike. Yaani ikifuzu hapa, ikipitishwa katika moto huu, ikiingia upande wa pili unaofuata, season ya tatu, yani hao watu wako
Season ya tatu.
Inakuwa tayari. Kwa hiyo yani huenda inaweza kuwa kuanzia labda miaka 6 mpaka 10 au labda 3 mpaka 10, inategemea na iko vipi.
vizuri sana. Wengine sasa wengine wanakwenda mpaka 15.
Wengine muda mrefu, wengine muda mfupi.
Watu wengine wanaenda, inategemea sasa pia na zile jitihada za mafundisho na kutamani kutoka. Na mimi niseme watu wengine pia huwa hawapendi kujifunza, hawapendi kusoma vitabu vya ndoa, labda kwa sababu ya maumivu alionayo. Unaposoma pia vitabu, unakwenda labda kwenye semina mbalimbali, ndizo zitakazowasaidia pia kutoka kwenye hiyo season haraka. Kwamba okay, kumbe kuna wengine pia walishawahi kuumizana. Yaani watu wanao, sisi tunakutanaga na watu wanatuuliza, hivi mmewahi kupitia kipindi cha kugombana? Tunacheka sana, tunasema tumegombana, sio kupigana, tujapigana, lakini tumegombana,
Sana. Mmegombana.
Kuhitilafiana niseme labda.
kuhitilafiana. Ndio mume wangu. Tumehitilafiana, zipo nyakati, kwa sababu mimi na mume wangu hatujazaliwa kwenye tumbo moja, na hata wale waliozaliwa tumbo moja tulikuwa wanagombana huko majumbani.
Kwa kweli. Acha.
Kwa hiyo ila sasa tumehama season. Kwa hiyo wale wanaotuona kwenye hii season ya sasa hivi wanaona amani ya amani, lakini ziko nyakati ambazo tumelia hata sisi. Zipo hizo nyakati.
Unakumbuka saa wewe kwenye ile season ya pili ile ya Cha Machozi, una kitu gani ukigundua cha Charo alafu kalia na Charo atasema.
Ah, wewe. Yaani sisi mchonganishe mimi hapa. Lakini moja ya kitu ambacho mimi nilikuwa kilikuwa kinanisumbua sana kuhusu mume wangu, nafikiri sasa hicho kitakuja kuingia na baadaye pia kwenye issue ya haiba. Mume wangu sio mtu wa kupangilia vitu vyake yani. Yaani unaweza mimi kwa mfano mume wangu mimi anasoma sana vitabu, tuanze hapo.
Kwa ameanza kutoka.
Anasoma sana sana.
Which is good.
Ni kitu kizuri.
Okay.
Sasa alafu mimi ni mtoto wa librarian, babangu alikuwa librarian. Kwa hiyo nimejifunza nyumbani kupanga vitabu, vitabu hiki kinakaa hapa, kinakaa hapa.
Vitabu vikikaa 1 2 3
Sasa nikimpangia rafiki yangu huyu, akija ana shida na kitabu fulani, basi nakuta nimevipanga vizuri, akivuta hicho na vingine vyote viko chini.
unakuta nadondoka chini.
Alafu jamaa anasepa. Mimi nasi hivi huyu baba huyu hajui kama mimi nimepanga jamani hivi vitabu. Hicho kitu kwa kinaniumiza, yani kwa kinanisumbua. Huyu kwa nini hivyo? Yani kwa nini? Lakini jambo lingine ambalo nafikiri pia lilinipa shida, mume wangu hata kama amekukosea,
Kuomba msamaha.
Chalo ni muombaji msamaha tu mzuri. Shida yake ni kwamba hataki oti unaongoza.
Yaani anaongoza yani. Niko vizuri.
Ngoja nikuseme. Sema yeye kuna wakati hataki kulizungumzia hapo. Kwa hiyo unaweza kumwambia nataka tuzungumze. Anakuambia samahani, siko kwenye mood ya kuongelea hilo tatizo langu sasa hivi.
Yeah.
Nipe muda. Sasa hicho kitu mimi kinanisumbua. Yaani unikosee,
Na nataka ulimwage hapo hapo ulimalize.
Pale pale.
yaani unikosee alafu nikupe na muda. Hili jambo lilitusumbua sana. Na mara kadhaa nilipoteza point kwa sababu mimi akishasema nipe muda mimi na panic naanza kulia. Ui sio sawa unanionea. Anasema mimi sijakataa kulizungumzia ila nataka muda, sio saizi.
Lakini sio saizi.
Nitakapokuwa sawa nitakuja nitalizungumza na ni kweli nimekosea, lakini sitaki tulizungumzie sasa hivi.
Kabisa. Huenda akili yake alikuwa hajaiweka hivyo nikaa sawa.
Kwa hiyo sasa nimefika mahali nimemjua, lakini anaweza kata siku mbili baadaye anakuambia basi naomba tuzungumze lile liko hivi na hivi, anaanza kulieleza yeye mwenyewe.
Sawa. Sasa wakati mnazungumza mko wapi sasa hizi?
Inategemea. Inategemea kama anataka kunipanga anaweza kunipa outing.
Hayo havizungumzake sebuleni, havizungumzake outing au yeah.
Anaweza kunitoa outing twende tukale. Unaenda kula huku kimekaa hapa lakini kula utakula.
Sawa jamani, hii ni Ndoa Tuitunze Itutunze. Tunapiga story nyumbani kwa washauri wa ndoa ambaye ndio wamefungua hili dimba letu, Dr.
Eh.
Isaac pamoja na Betty Kyallo mahali hapa, na tuko nyumbani kwao, na kama nilivyokuwa nimekuambia mwanzo, wewe tuite tu nyumbani, tutakufuata kama uko na, lakini tukija lazima tukute bibi na bwana. Unajua tukutane na mke wako, tukutane na mume wako, tupige story hapo tukiwa wote.
Mm.
Ndio inakuwa vizuri zaidi.
Ehe, inapendeza.
Yeah.
Haya, tunaongea vipindi vinne vya kwenye ndoa. Tumeongea cha kwanza love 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 love, cha pili cha machozi ambacho sasa pale unafiki unakuwa umeshaisha, kuna uhalisia, mchafu mchafu, mtupaji mtupaji, mkali mkali, mwongo mwongo, hivyo mwenye vichenchude chenchude huyo anajulikana.
Eh,
Sasa tunaingia kipindi cha tatu.
sawa sawa. Mm.
Na vipindi hivyo vyote tumeviandika kwenye kitabu chetu hiki.
Mm. Vipo vinapatikana.
Kitabu cha Ndoa ni Zawadi, kina
Ndoa ni zawadi, sawa,
Mhm.
vipindi vyote tena tumevieleza hizo tabia zote hizo.
kwa uzuri zaidi,
Yaani hapa ninapita tu juu juu, lakini
sawa
Mm.
tabia zote tumeziandika vizuri kwenye kitabu.
na vizuri zaidi. Haya baba mzee, baba wewe ambaye unataka tuongee baadaye, tuambie ya tatu na ya nne, na unataka kuongezea kule.
Ya, kwanza tunaposema kwamba tuitunze itutunze, ni kwamba ndoa inapokuwa na amani, sisi wenyewe tunaweza kufanya vitu vyetu vizuri. Kwa mfano, wewe ni mfanyakazi, unapokuwa umetoka kwenye ndoa ambayo ni salama, kuna amani, kuna utulivu, hata kule unapokwenda kunakuwa na matokeo mazuri sana.
True that.
Kwa hiyo ukiitunza ndoa, yani inakuwa salama. Kwa hiyo unakuwa salama kama ni
Kabisa. Na mwenyewe unakuwa salama. Na
Inakutunza.
mfanyakazi, kama ni mfanyabiashara, si ndio hivi ndio tunaongelea hapa,
unaitunzaje sasa? Unaitunzaje?
Hivi haya ndo
yani kwa mfano ndo
Hivi vipindi,
madini yenyewe ya kwenye ndoa
madini ya
okay.
sasa.
Kwa kumbe hivi vipindi vya nne hivi ukishavijua ina maana unaitunza ndoa yako.
Unaitunza.
Alafu sasa itakutunza na wewe.
Unaitunza.
Maana sasa ukijua kwamba hiki cha kwanza kikipita kuna cha pili, nijikaze.
Mm.
Alafu sasa hizi mume wangu ataongea cha tatu, unajua kumbe kuna yajayo yanafurahisha.
Mm.
Sawa.
Mm.
Karibu dadi.
Ya, katika kipindi hiki cha tatu.
Haya dadi, karibu dadi.
Dadi yake.
Wewe unamuitaga nani wa kwako? Hilo. Haya karibu njoo.
Mhm. Hiki kipindi cha tatu huwa kinaitwa Peace Season.
Okay. Kwa hiyo cha kwanza kilikuwa cha mapenzi, Malavi David.
Na yani ni
Cha pili ilikuwa ni Cry Shata Shata.
shata shata.
Cha pili ilikuwa ni Cry Season. Alafu cha tatu kinaitwa
Ehe, kinaitwa Peace Season.
Season.
Peace Season, amani.
Ehe, ehe, ni kipindi cha amani.
Msimu wa amani huu.
Na hiki huwa kinakuja baada ya kwamba mmetatua, mmeshafika mahali fulani, mmetoka salama kwenye kipindi cha pili. Kwa sababu kipindi cha pili ndio hichi ambacho pia watu huwa wanafika mahali pa kutengana, pa kuhitilafiana, na mtu anaona kwamba sasa siwezi kuendelea kuishi haya maisha, kwa hiyo anaamua kuchana mkeka, wanasema. Kitu ambacho sisi kwa kweli tunasema jitahidini sana muweze kukivuka kipindi hiki.
Okay.
Mnavukaje? Tupo watu kama sisi washauri wa ndoa, wasiliana na sisi 0752 8052 76, tutaweza kukusaidia.
Sawa.
Lakini katika kipindi hiki cha tatu kinakuwa ni cha amani kwa sababu wanandoa wanakuwa wameshafahamiana, wameshajuana kiasi kwamba anafahamu kabisa huyu mwenzangu ni mkarimu,
Juana.
Kimpiga jicho tu najua hapa nimeharibu.
huyu ni mkarimu, huyu ni mchoyo, huyu yani unafahamu, unaweza ukajua kabisa mwenzangu amesafiri na huko aliko ninajua ninaweza nikaletewa jambo hili na hili na hili na hili na hili.
Mkali hivyo.
Yani unafahamu kabisa. Kwa mfano mimi huwa nikienda, nimetoka, nimeenda kwenye huduma, nimeenda kufundisha, nimeenda kuhubiri, yani mke wangu anakuwa anajua kabisa huko aliko mume wangu lazima atafanya hiki, lazima ataongea hiki, lazima atafanya hiki, kwa sababu anafahamu, yani ameshafika mahali ambapo amenifahamu na amenikubali. Kwa hiyo sasa kinakuwa ni kipindi ambacho mtu anaanza kuishi na uhalisia, yani anafahamu kabisa huyu jamaa halisi hivi, kiasi kwamba hata asipoishi yale maisha yake unamuuliza,
Leo kuna nini?
Mbona imekuwaje?
unaumwa, kuna shida gani leo?
Mbona tatizo liko wapi?
Sioni unapangua pangua vitabu.
Mbona
Neno hilo.
Mbona vitabu vimekaa vyenyewe vizuri kwa muda mrefu?
Mbona vimetulia muda mrefu?
Kwani kuna shida gani?
Mbona hujasoma?
Mtu huwa ashukuru, sio mtu ashukurani. Siku akishukuru sasa, huyu anataka nini tena?
Umekutana na nini?
Kiana.
Yeah, tunasema kwamba na ni kipindi ambacho pia wanarudi kwenye kufurahiana na hata migogoro inapotokea wanaweza kuimaliza katika namna inayojenga.
Yeah.
Yaani wanakuwa ni watu ambao wako constructive katika conflict resolution. Yaani ni mtu ambaye anakuwa na ule mtazamo wa kuangalia kwamba hili shida imetokea, hebu tuitatue katika namna ambayo italeta amani. Na katika kipindi hiki pia wanandoa wanakuwa wanaangalia kwamba maisha yao ni kwa namna gani yanaathiri watoto wao.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanaweza wakakosea, lakini wanaamua kutatua ili tu kuwasaidia watoto wasije wakaona kwamba hapa baba na mama wamehitilafiana.
Kuna shida.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho wanandoa wanakuwa na mitazamo ya hekima, maarifa na kuwa watu ambao wanatamani kuona jamii inayojengeka na inakuwa nzuri zaidi.
Okay.
Ni kipindi ambacho pia Tunasema kwamba linarudi katika ile hali ya kipindi cha kwanza, yani mnakuwa mnafurahiana sana.
Tendo la ndoa pia nao linakuwa zuri.
Kipindi hiki cha pili pia tendo la ndoa halifanyiki mara kwa mara kwa sababu ni kipindi cha crying season, na mtu anakuwa anawajibika
Iko kimajukumu tu.
Hisia sio sana.
kule, hisia sio sana, vitu vya namna hiyo.
Tukaingia kachoka.
Ile ya pili tu, mama geuka.
Ehe.
Season ya pili geuka wapi? Wanamaliza.
Eh,
Lakini hiki cha tatu wanafurahi.
Oe, vipi? Geuka basi.
haina maandalizi.
Mzee tayari.
Biashara inaisha.
Hiki vilainishi vinatumika sana kipindi hiki cha pili.
Cha pili.
Yes. Kwa sababu hisia hazishuki.
Ziko
Kwa
Mtu
mbali.
hiyo
ametoka huko amepiga mzigo amechelewa, au asubuhi babu anatakiwa kuondoka, mama amechelewa kulala kwa sababu analea mtoto au amefanyaje.
na wewe mwenyewe moyo mwili umepanda.
Na unatakiwa uondoke kuwa umeshalipua kabisa mabomu, naona. Kwa hiyo inabidi inakuwa ni vitu vya namna hiyo.
Hivyo. Lakini cha tatu wanafurahia.
Cha tatu, wanafurahiana, yani
Cha nne sasa hiki.
Kipindi cha tatu hichi wanafurahiana, namalizia
ni kipindi cha tatu ni peace season.
Kwenye peace season.
pisa.
Okay.
Kwa kuna kufurahiana sana.
Wanafurahia tendo la ndoa vizuri sana.
Wanafurahia tendo la ndoa na wenyewe wanafurahiana.
Sana wanafurahiana.
Hata mtu akikosea, au ndio.
Yani wanarekebisha.
Kwa hiyo kumbe hiki ni kipindi
Unajua hiki kipindi hata katika kurekebishana, yani hakuna hata kununa kwa sababu si umeshamjua. Kwa hiyo unaweza ukakuta hapa watu wanapeana makavu lakini hamna anayekasirika. Kile kipindi cha kwanza akikupa, yani unamwangalia vibaya. Hiki sasa hivi mimi Chalo anaweza akaniambia, Beti uko hivyo, yani wala yani anaweza tu kuninyoshea Beti hiyo tabia hapana, hujafanya sawa.
Bwana hapa sio sawa.
Lakini kile
Na hichi ndio kipindi ambacho mtu anaweza akapuliza tu bila hata kuogopa mtu mwingine. Unasikia tu pie.
Sasa
Alafu mambo yameendelea tu.
Hawaogopani, alafu mambo mnaendelea vizuri.
yani kitu kinaendelea kama kawaida.
Kwa hiyo ni kipindi kitamu.
Kwa hiyo ni kipindi kizuri sana.
Lakini pia kunakuwa na baraka zingine pia vile fulani fulani Mungu anakuwa amewabariki kidogo, ile struggling kidogo inapungua,
Okay. Mmeshakuwa mmepita ya financially kidogo mko
Kunakuwa na mafanikio,
financial kidogo mnaweza,
vizuri.
vitu vya namna hiyo.
inaweza ikawa pia iko hivyo.
Ya, na kipindi cha pili pia
Na hata watoto pia dadi watakuwa wanakuwa
Mmeshakuwa
ameshaanza
wameongezeka.
yeah.
kuongezeka pale.
Sawa.
Kwa hiyo mnajikuta kwamba hamna watoto wadogo wale wa kusumbua, japokuwa sisi kidogo hiyo kidogo formula kwetu imekataa
Ya,
Ipi ya?
hiyo ya watoto, maana unakuta miaka sisi tayari tumeshaingia kwenye peace season, lakini tuna mtoto mdogo.
Yeah. Yaani hapa, yani hii ndio la kujifunza.
Sisi hivyo
tuko peace season na tuna mtoto wa hata miezi
Yaani sasa umetoka kwenye vitabu vyako.
wa miezi miwili.
Jamani, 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 sasa wewe
Lakini hiki kipindi pia wengi kama umeenda vizuri unakuta una mtoto mdogo.
unakuwa hata huna mtoto wadogo. Yeah.
Wengi wanakuwa tayari wako shule.
Ndio maana unakuta pia hata hilo wako shule boarding huko, hata kama sio boarding basi wako day wanaenda na kurudi, lakini wanaojitegemea.
Yeah.
Tofauti na kile kipindi cha pili.
Sawa.
Ndio.
Ya, kwa hiyo hicho ni kipindi cha tatu ambacho ni peace season na ambacho tunatamani sana watu waweze kufikia.
Tatu.
Watu wengi sana wao wanashindwa kufika huku na wanakuwa wameshaharibu. Sasa kusudi la ndoa, mkishaharibu hapo haiwezi kuwatunza, haiwezi kutunza familia.
Aweze kutunza familia.
Ndio maana ni muhimu sana, ukitunza ndoa inakutunza, inakutunza, inatunza biashara, inatunza wanafamilia, inatunza huduma.
Inakutunza.
Kwa mfano kama sisi watu ambao tuko kwenye huduma, usipokuwa na ndoa nzuri pia huduma huwa inabuma.
Inasuasua sana.
Vinginevyo utabidi wewe unapambana sana.
Kaza sana.
Kwa hiyo ndoa ni inatunza vitu vingi sana. Inatunza vitu vingi sana. Ya.
Ya nne.
Kipindi cha nne ndio hiki kinasema kwamba kipindi cha uzeeni, pale ambapo tayari miaka 50 ya ndoa na kuendelea, ambapo sasa kipindi hiki ni kipindi cha utulivu zaidi.
Do.
Wanandoa wanakuwa kama ndugu wa familia moja.
Msimu wa uzeeni.
Upendo wao unakuwa ni wa kutakiana mema, hasa kama kipindi cha tatu walikiishi vizuri. Naona kipindi cha kutakiana mema wanakuwa
Kama dada na kaka.
kama dada na kaka yani.
Unakuta yani vinapendana vizee, viko vimeshikana hivi muda wote, yani viko hivi.
Muda wote yani.
I say I wish.
Yani wa umri unakuta.
Kama vindugu kabisa yani.
Ni ndugu na wengi vinakuwa hadi wanafanana yani.
Na ni kipindi hiki ambacho tunakuta kwa baba na mama wanaanza kurudi tena kuvaa sare, unaona?
Oh.
Wakati sare mara nyingi sana zinakuwa ni kipindi season ya kwanza.
Cha kwanza
Kwanza
Unajua huwa tukiingia kanisani, kwa mfano kama mimi nilikuwa nahubiri mahali fulani juzi, nikaona watu wazima wamevaa sare.
kajua wako kwenye msimu wa mwisho wa
wa mwisho.
Au la mwisho huu hapa.
uzeeni.
Unaona? Kuna kipindi kile cha pili wakati mwingine kwa sababu ya kule itafiana, wakati mwingine ukiona mwenzako amevaa sare nguo fulani unaona mwa uchange.
Unavua. Sitaki hata kufanana naye.
Hata kama ulinyoosha.
Sija kajidai hapa. Ina nyekundu nyekundu na jamani.
Tafuta njano tokezea kabisa.
Wakati kipindi kile cha kwanza ndio unatamani sasa.
Mbona hujavaa kama mimi basi umechishe michishe jamani? Mbona imechi kabisa?
Mnavaa alafu umeona patamu sana.
Interesting.
Ya.
Yeah.
Kwa kipindi hicho pia watoto wanakuwa hawapo, kipindi cha wajukuu, wazazi wanakuwa wanafurahia wajukuu, unaona wanarudi kama watoto wadogo.
Kwa wanafurahia wajukuu.
Na wakati mwingine wanaanza kupeleka hata kesi zao kwa watoto. Mama yenu huyu. Hafanyi hiki au hivi au vile.
Si mama yenu muulizeni.
Na hiki kipindi hata hela ukipeleka usiweke mzigo wote pamoja. Una mzigo mama peke yake.
Yeah.
Lakini wao wanawapendelea sana wamama.
Unampa mama, sasa si unajua mama ana majukumu mengi.
Hivi yani anapendeleaga sana mama, anapewa mzigo mkubwa.
Mama ana unaona baba yani unaona wanafanyaje? Anampa mama huku, baadaye anampa na baba pembeni. Au
Alafu anachukua.
Alafu
akishampa mama analeta ule mzigo wote pamoja. Lakini huku tayari mama
Mama na
mama ashapewa mzigo wake pale.
alishapewa ana fungu lake.
Ya, hiyo ni namna ambayo inatokea, ni kwa sababu pia mama ana majukumu mengi, na ndio maana utakuta wakati mwingine pia mnaweza kuwa mlipewa hela sawa,
majukumu mengi.
Eh,
unakuta baba anaenda anatumia, alafu anakuja anaanza kumkopa mama tena.
Kwa kweli.
kweli. Ila
Lakini fungu lilikuwa ni kwa pamoja pale, anakuja anaanza kumkopa tena mama. Kwa hiyo mara nyingi sana
na zile waga hazirudi mara nyingi zile.
Umemkopa mkeo utampa, utamrudisha? Wewe umemkopa mume wako utarudisha?
mimi sikumbuki kama
Ila ni neno la kishujaa. Unajua mwanaume anakwambia mke wangu, hebu nikopeshe 500,000 mara moja. Yaani ile nafikiri huo wanaume nao yani kuto kusema naomba mke wangu, hebu fanya kunikopesha.
Nikopeshe. Hii kusema naomba ni ngumu.
Haijakaa vizuri.
Ngumu. Mimi sikumbuki kama nimewahi kurudisha nilizokopa.
Kumbe tuko humu humu. Mimi mwenyewe kwa kweli sijui.
Ila kuna namna huwa narudisha, lakini sirudishi kama vile yani, lakini
Kama vile ambavyo ulichokuwa umeniambia ndio hiki, chukua.
Eh, ah, ah.
Kuna namna ya kuzirudisha.
Yeah, na kwa mfano kuna mahali fulani nimeziona pia nataka nizikope leo.
Kweli. Ha, ha, ha.
Umeona jamani, hiyo season nimeiona hiyo, zinakopwa tu. Kumbe umeziona sehemu. Zilikuwa
Nimeshaziona.
Za vikoba zile.
za
Shauri yako.
Asante sana kutufuatilia kwenye Ndoa Tuitunze ili iweze kututunza kupitia YouTube channel ya CMB Bright TV.
Mm.
Ukisubscribe kila tukipandisha tu habari za ndoa inakuwa ni vizuri zaidi. Leo nimepiga story nyumbani kwa mtumishi wa Mungu Dr. Isaac Chalo pamoja na Mama Betty Chalo. Hawa ni waandishi wa vitabu, lakini licha ya kuandika vitabu hawa pia ni washauri wa ndoa.
Mm.
Namba zao za simu wamezitaja hapo, tutaziweka pale.
Na tuna ofisi pia ya yes, iko hapa, tuko opposite na Ubungo Plaza kwenye jengo la
Ofisi yenu iko wapi? Okay.
Yaliyokuwa makao makuu
makao makuu ya Ubungo, ya makao makuu ya TAG,
Oh.
ya zamani
lile jengo la zamani, lile jengo pale ni gorofa.
Sawa.
Sisi tuko floor ya kwanza, chumba namba 13.
13.
Wow, chumba ambao watu wakija unaendelea, kila kitu inaendelea vizuri
Hapo hapo chumba namba 13.
Yeah, mambo yote tunamaliza
zaidi.
Sasa kwa hiyo mtu anahitaji counseling, karibu hapo.
pale.
Karibu sana. Tulikuwa tunapiga story ya vipindi vinne vya kwenye ndoa.
Yes.
Sijui mko kwenye kipindi gani ambacho kama mkiweza kujua kwamba sio kwamba ndoa yenu ina shida.
Mm. Ni vipindi
Just a seasons, ni misimu tu.
Yeah.
ya
Msimu wa kwanza ulikuwa ni msimu wa shata shata, penzi liko pa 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 pa.
mm,
Msimu wa pili ulikuwa ni msimu wa kulia ambao amezungumza, na msimu wa tatu ni msimu wa amani, na msimu wa nne ni msimu wa uzeeni. Kwa hiyo katika msimu wote mliopo, mshukuruni Mungu.
mm,
Na nyinyi kama mko msimu wa kwanza mjue mtapita msimu wa pili. Kama mko msimu wa pili msilie sana, lieni, lakini mjue tu kuna pita.
yani lakini mjue tutavuka, yani
Ya, mtaenda msimu
Kipindi.
kwa kuliko tumaini, msiogope, tutavuka, tutaamini.
mwingine. Ya kabisa. Msiogope. Watu wote mnaona hawa wana ndoa nzuri wamepita hapo,
Wote wamepita.
Yeah.
tumepita hapo na imekuwa vizuri zaidi.
Yani hakuna ndoa isiyo, labda hicho pia tusisitize Haris, kwamba hakuna ndoa isiyopita hivyo vipindi.
Sawa.
Yani ndoa ni kitu hai, kwa hiyo lazima kipite katika vipindi mbalimbali. Ukikaa ukasema kwamba yani ukatamani labda wengine ambao kwenye season fulani, ujue kwamba hata hao nao walipita hiyo season ya pili, walilia, alafu baadaye walijitafuta, alafu wakajipata, wakaingia hiyo season ya tatu.
Kabisa, kabisa. Kwa kuna amani. Sawa. Ingia season sawa.
Yeah.
Yeah. Na siku nyingine kama muda utaruhusu, tutapata muda pia kuongea kwa nini tunakuwa tunapita katika hizo season. Yaani kwa nini pia tunatofautiana,
Sawa.
Mm.
kwa nini kunakuwa na inafika mahali fulani ambapo hatuelewani. Kwa hiyo zile changamoto sio kwamba hatupendani, ila ni kutokana na vitu fulani fulani ambavyo huwa vinasababisha inafika mahali tunahitilafiana.
Mm. Mm.
Kwa kuhitilafiana sio kwamba hatupendani, zipo sababu na vitu vya msingi.
Yeah.
Tukishavijua hivyo inatusaidia kuweza kuendelea mbele.
Mm.
Tunachokiamini, ndoa ni taasisi ya kwanza iliyotengenezwa na aliyetuumba, lakini maarifa namna ya kuitengeneza na tuishi vizuri ametupa sisi wanadamu, na
Mm. Mm. Mhm.
Yeah.
ndio maana Dr. Isaac pamoja na Betty wako pamoja kupitia ndoa tuitunze ili iweze kututunza na sisi.
Tutunza
Ukiwa na ndoa nzuri, kazi utafanya vizuri.
Yeah.
kabisa,
Ukiwa na ndoa vizuri, watoto watakuwa kwa maadili mazuri, utalea vizuri.
talea vizuri.
Ukiwa na ndoa nzuri, kama una biashara itakuwa ni nzuri zaidi.
Yeah.
Ukiwa na ndoa nzuri, chochote kinaweza kienda vizuri. Lakini sasa hii ndoa ukiitunza tu, kukutunza yenyewe itakutunza hivyo, itakupa kila kitu chanya na utaendelea nayo mbele. Mimi ni Harris Kapiga, tukutane tena wakati mwingine. Asante.